Ndugu zangu Waislamu, Uislamu una kalenda yake kama zilivyo dini nyingine zina kalenda zao, na Uislamu una kalenda yake. Leo hii kama tunafanyiwa mtihani mdogo tu wa kuambiwa leo ni tarehe ngapi, tarehe ya Kiislamu, mwezi wa Kiislamu, mwaka wa Kiislamu, wengi katika sisi tutaanguka mtihani huu. Hatujui tarehe yetu, hatujui kalenda yetu. Alghazwu alfikri imetuingia katika vichwa vyetu. Maadui wa Kiislamu wamefanikiwa katika baadhi ya masala. Moja ni hili la kalenda la Kiislamu, kwamba baadhi ya Waislamu hawajui kabisa kalenda ya Kiislamu ni ipi, hawajui kabisa tarehe ya Kiislamu ni ipi. Wanangojea mwezi wa Ramadhani kuhisabu leo ni tarehe 1, leo ni tarehe 10, mpaka 30 mwezi umetoka, wanakula mchana. Ndugu zangu Waislamu, umuhimu wa kalenda hii ya Kiislamu uko katika mambo matano. Jambo la kwanza, tujue kwamba kalenda hii ya Kiislamu ni kalenda ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kalenda inayotoka mbinguni, ni kalenda ya zamani kama uzamani wa mwanadamu. Kalenda hii haikuwekwa na wataalamu wa kifalak wala haikuwekwa na mtaalamu yoyote ulimwenguni, imewekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiya'an wal-qamara nura wa qaddarahu manazil lita'lamu 'adada as-sinina wal-hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil-haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. ويقول الله سبحانه وتعالى إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم. وهي kalenda ya Kiislamu السر فيه أنه تقويم رباني سماوي قديم قدم البشر. Jambo la pili, tujue kwamba kalenda hii ya Kiislamu inahusiana uhusiano mkubwa na hukumu za kisheria, na kalenda hii imewekwa kwa ajili ya hukumu hizi za kisheria. Kalenda ya Kiislamu imewekwa kwa ajili ya kutekeleza hukumu za kisheria. Talaka, Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqul walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru, wanawake wanaoachwa wanangojea kwa nafsi zao tahara tatu. Tahara tatu hizi zinahesabika kwa miezi hii ya Kiislamu. Eda ya wenye kufiliwa na waume zao, Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqul walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bianfusihin arba'ata ashhurin wa ashra, miezi minne na siku 10 eda ya wanawake waliofiliwa na waume zao. Miezi minne hii na siku 10 inahesabika kwa miezi hii ya Kiislamu. Alhajj ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Miezi ya haji ni ipi? Ni miezi ya Kiislamu. Saum, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, ni mwezi gani? Mwezi wa Kiislamu, mwezi wa Ramadhani. Kwa ndugu zangu Waislamu, lazima tujue kwamba kalenda hii ya Kiislamu inahusiana na hukumu za kisheria.